Kaka vipi, tupige simu au unapakumbuka?
Ni zaidi ya mara mbili sasa tangu nimekuja huku.
Hatukubaliana hivyo shemeji. Unatakiwa utambue mimi hiyo hela naihitaji, na hiki ndo kipindi cha kilimo. Sasa ukifanya hivyo shemeji, utakuwa unanikomoa mimi. Na ukumbuke mwezi wa 7 ni mbali sana, na hiyo pesa mimi nilikuwa naitegemea. Sawa shemeji. Basi naomba unitumie hata hiyo nusu, mimi nitajua cha kufanya. Karibuni sana.
Asante. Sasa kaka, kama tulivyoongea awali kwenye simu, kikweli hali ya mama yangu ni mbaya sana, na mimi niko hapa na uhitaji wa kufika katika kijiji cha Jongoo. Huyu ni mdogo wangu Kija na yule ni rafiki yangu kipenzi anaitwa Kange.
Karibuni sana. Mimi naitwa Kombora. Na poleni sana kwa matatizo.
Asante.
Ili kufika katika kijiji cha Jongoo itawalazimu mpite katika msitu wa Indovya, na itawachukua muda wa masaa kama 5 au 6 hivi ili kufika huko kijijini.
Sawa kaka, sisi tuko tayari kufika, lakini vipi kuhusu mganga? Atatupa dawa kweli za kuweza kumtibu mama?
Mpaka mmeelekezwa kwangu, jua ni uhakika. Ila kuna jambo moja.
Jambo gani?
Mtapoingia ndani ya msitu, hamtakiwi kutoa sauti kwa neno lolote na wala kugusa kitu chochote kile.
Kwa nini?
Wewe Kija, ni swali gani unauliza hilo? Si unajua hapa tupo kwa sababu ya nini? Tuko tayari kwa jambo lolote lile. Kaka, sisi tuko tayari. Hata sasa hivi tunaweza tukaenda.
Kija! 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 Kija!
Huu msitu kuna nafsi zimelala, tena ni nafsi mbaya sana zilizolala. Mkipiga kelele na kuongea mtasababisha ziamke. Zikiamka zitatumia taswira ya miili yenu kuwafanya kitu kibaya. Hivyo naomba muwe wapole sana, msipige kelele hata kidogo. Tena mlinde sana mdogo wako na msiguse kitu chochote ndani ya msitu huu.